Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na mtoto wake ambaye ni Latifa Tiffah Dangote. Tiffah bwana, kipaji chake kinazidi kukua kweli kweli, kipaji chake kinazidi kuwa kikubwa kila itwayo leo. Tiffah kama ambavyo kila siku nakwambia anapenda kudance na mzazi wake ambaye ni Zari Boss Lady ameshaamua kumwendeleza mtoto katika fani ambayo yeye anaipenda na kuitaka. Kwa hiyo anakuwa na msupport kwenye vile vitu ambavyo mtoto anavipenda. Na hapa bwana kuna video ambayo ameweza kuposti Zari Boss Lady akiwa na Tiffah kwenye akaunti yake ya Instagram wakiwa wanacheza ama piano fulani hivi na Tiffah mimi mwenyewe nilikuwa napenda sana zile moves zake ambazo anakuwa anaenda na nini, mtoto fulani hivi ambaye anajua nini ambacho anakifanya. Yaani ni mtoto ambaye kipaji kipo ndani ya moyo, halazimishi vitu. Watu wanasema Taraji analazimisha. Taraji wa Esima watu wanasema analazimisha, lakini kipaji cha kudance hana. Mtu kama Tiffah kipaji anacho. Nafikiria kwamba Tiffah kweli atakuwa anaenda kwenye dancing classes au ndo hivyo tu anaangalia kwenye TV then ana catch up move. Huwezi ukajua. Huwezi ukajua kwamba zile miondoko ambazo Tiffah anakuwa nazo ni kwamba anakuwa anazipata kutokea kwenye TV. Anaangalia watu wanavyo dance kwenye manyimbo yao na nini, then na yeye pia ananasa au aga anaenda kwenye maclass. So kama ambavyo tunaona hiyo, yakaja akasema kwamba jamani, tunazeka, tupo Insta tokea T yuko tumboni hadi leo anatuchezea mapiano, ngoja nijipige kifua mara tatu kwa uchungu mimi. Yakaja akasema kabisa, yani tunazeka, Tiffah tunamuona hivi hivi. Yakaja akasema ni kweli kabisa. Yakaja akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema for sure, yani mtoto anazaliwa tunamuona mpaka leo anatuchezea mapiano. Yakaja akasema kwamba umefikiri kama nilivyofikiri, tayari ameshatushinda kudansi. Unaona bwana kwamba Tiffah amezaliwa watu hawajui kucheza mpaka Tiffah amekuwa anajua sasa hivi kucheza mapiano. Hapa anasema ameshatushinda na sisi kudansi, watu ambao katukuta duniani. Yakaja akasema yani wewe acha tu. Yakaja akaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Yakaja akasema nimecheka sana lakini do umeongea ukweli kabisa. Yakaja akasema yani wewe acha tu. Kwa sababu kwamba huo uchungu sasa du. Yakaja akasema pia kwamba hivi una nini jamani? Kwa sababu kwamba ngoja kuwe kidogo na tumaembe tuanze kumea kifuani. Watu wataanza Haya bwana, kwa sababu kwamba ukweli ujue kabisa huo. Yakaja akasema kwamba du kweli kabisa. Na wataolewa wazae tunawaona humu humu. Of course, hasa kwa mtoto wa kike, ukuaji wake ni faster sana, tofauti na mtoto wa kiume. Ukuaji wa mtoto wa kike ni wa haraka. Kama Tiffah hapo msemo wa watu amezaliwa watu wanamuona 2015 ile sijui ya 15 mwishoni sijui ya amezaliwa watu wanamuona mpaka sasa hivi mtoto ni mkubwa, watu wanamuona tu. Yakaja akasema siku zinaenda jamani. Yakaja akasema nilikuwa naliwaza pia hilo jamani, kwa sababu kwamba Tiffah akiolewa sijui sisi tutakuwa wazee sana. So hapa nawaza mwenyewe Tiffah akiolewa jamani, sijui sisi tutakuwa wazee sana. Yakaja akasema kwamba kipige mwaya kifua. Yakaja akasema pia kwamba du, yani umewaza kama mimi aise. Yakaja akasema umeongea kwa uchungu sana lakini hasa ile kwamba Tiffah alizaliwa wewe huna kitu. Mtoto anakuwa huna kitu. Mtoto anakuja ku make pesa wewe huna kitu. Anaanza kutembelea ma private jet peke yake, sachana na hizi za babake za wazazi wake. Ana make pesa peke yake na nini, wewe bado upo tu. Hiyo ndo inauma zaidi. Kwa hiyo jamani, tutafuteni pesa ili watoto ambao wamezaliwa jamani, tunawaona angalau basi wasije Fanikiwa zaidi, tukaonekana sisi bwana hatujapitia maisha hata robo yao, unajua zile. Ndiye akaja akasema umewaza mbali kweli yani. Yeye akaja akasema pia kwamba ongeza 1 mara 4 hapo, sijui maana gani. Huyu akaja akasema kwamba haki tena kweli. Huyu akaja akasema tupo wote mwali wangu. Anasema uzee huu jamani. Huyu akaja akasema kweli kabisa isee. Huyu akaja akasema kwamba yani da, mimi umri wangu naitwa babu, kweli tunazeeka. Huyu akaja akasema kwamba bado hujasema. Kosa kwamba hatari sana yani. Huyu akaja akasema pia kwamba unajua umeongea kitu kikubwa sana. Kabla sijafungua comment, nilivyoona hii video niliwaza haya ulioyaandika. Da, naona bwana. So hapa anasema pia alipoona tu hiyo video, kitu cha kwanza ambacho alikiwaza ni hiki ambacho huyu kaweza kukiandika kwamba wana Tiffah amezaliwa tunamuona, na leo Tiffah anacheza mapiano mkubwa, kwamba ameshakuwa mtoto mkubwa na vitu kama hivyo. Kwa sababu kwamba ukweli unauma kabisa huu. Yakaja akasema nasikia kulia jamani. Yakaja akasema imeniuma hii kauli yako. Kwa sababu kwamba haki kabisa kwa kweli. Kwa sababu kwamba age really going, age really going my friend. Mpaka nao anacheza challenges za mapiano. Huyu akaja akasema jamani tumezeeka. Huyu akaja akasema kwamba kumbe mimi ni kizee jamani. Kwa sababu kwamba kwa kweli, kwa sababu kwamba umewaza mbali sana. Da, upo sahihi mai wangu. Hasa kwamba mara tatu huku, kwamba mara tatu huku ukisema mimi ni mzee. So huyu hapa anasema eti jipige kifua mara tatu huku ukisema kuwa mimi ni mzee. Huyu akaja akasema kwamba was about to say that. Anasema du. Yakaja akasema hapo kwamba hapo jidanganya, kwamba hapo wajidanganya, hapo wajidanganya. Hakai wali jamani, huyu sijui maana gani. Maandika Kiswahili cha hovyo hovyo kweli. Yakaja akasema kwamba du, nimecheka kweli kweli.